Kulitaja neno international manager.
Yeah, ina maana kubwa, ina maana kubwa sana.
Inakuwaje mzee wangu?
Babu kubwa, mambo vipi?
Shwari kabisa. Kwanza nikupongeze.
I say shukran na nawapongeza pia nyie kwa kusambaza habari ambazo zinakuwa na ukweli na uhakika.
Pongezi ni nyingi sana ambazo najua utakuwa unazipokea kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na msanii wako Saraphina. Na moja kati ya kitu ambacho pia hivi karibuni mlikifanya huko Dubai ni kitu kikubwa sana.
Of course, kama wasanii ambao tulijumuika, wasanii na mameneja, tulitumwa kwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo tulideserve kufanya kitu ambacho tumeenda kukifanya, na Tanzania imeelewa Saraphina ni nani, Tanzania imeelewa Sholo Mwamba ni nani, Tanzania na nje ya Tanzania wameelewa Mrisho Mpoto ni nani. Kwa hiyo ni makundi matatu tofauti ambayo yameenda kuwakilisha nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunapongeza pia na vyombo vya habari walikuwa wana publish hivi vitu ambavyo ni vitu serious kwa taifa letu, na tumeona tumeupiga mwingi, mama ameupiga mwingi zaidi. Yaani tulimaliza pale Dubai.
Okay, tuongelee experience ya kwenda kufanya hii show ya Dubai ilikuwaje?
Kwangu ni kitu kipya, na ile show kumbe ilikuwepo miaka hiyo, inafanyikaga kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo ni new experience, na sio tu new experience, ni kitu ambacho nilijifunza, siwezi tena kujifunza pengine, kwa sababu ilikuwa ni sehemu kama Sabasaba, ila ni Sabasaba ya mataifa. Kwa hiyo kila taifa nyuma ya eneo lake wana stage kwa ajili ya performance. Kwa hiyo imagine nimeenda kwenye show ya Tanzania, lakini nimeperform show 6 kwa mataifa tofauti tofauti, na yote alikuwa anapiga PA kueleza kama muziki wa Bongo Flava ni unatokea Tanzania, na watu wa Bongo Flava waliokuja ni Saraphina, Sholo Mwamba pamoja na Mrisho Mpoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulienda kutangaza nchi kwa ujumla, na tulienda kutangaza kama okay, tuna watu ambao wanaishi Tanzania na kuna vivutio ambavyo vipo Tanzania. Welcome Tanzania.
Kuna baadhi ya watu wakaanza kubeza, washazoea show za huku Bongo, unaona watu wamejazana, watu ni wengi sana, lakini show ile ilikuwa tofauti. Ukiangalia watu ni wachache, wakanasema mbona wasanii wetu kama wameenda kudhalilishwa hivyo, wanacheza sehemu ambao hakuna mashabiki wengi.
Sikuona hilo tukio, na udhalilishaji wote ulikuwa haupo, na show ilikuwa ni kubwa, show ilikuwa sold out kila sehemu, kwa sababu zile ni tiketi ambazo zinauzwa kwa mataifa na online. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakwambia, nakupa uhakika wa mimi kama Mtanzania na ni shabiki wa mziki wa Tanzania, show zilijaza, na ni show ambazo kama Sabasaba, kwa watu wameenda kujumuika na kuenjoy. Kwa hiyo ni mataifa tofauti tofauti.
Saraphina tunaendelea kumpambania, anaendelea kusimama. Tunamuona wapi kwenye miaka miwili mitatu ijayo?
Tunamuona mbali sana kimataifa, sio miaka miwili, hata mwaka huu sasa tutamuona mbali, na atakuwa ni msanii wa kike namba 1 ambaye anawakilisha Tanzania vema kabisa, na lengo na nia na madhumuni kusaidia vijana wa Tanzania wawe wengi, wasanii wawe wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia kupata mtoto wa kike ambaye anaweza kuperform live, anaweza kuperform playback, anaweza kuperform kila kitu, na ni performance mzuri. Nadhani performance namba 1 right now wa kike.
Watoto wa kike wana changamoto nyingi sana, na hususan kwenye hii industry ya muziki, hata filamu pia tumeona changamoto nyingi zimekuwa zikijitokeza. D Fighter, unaweza vipi kumanage msanii wa kike afu anaendelea kusimama vile ambavyo watu wanatamani kumuona?
Bro, mimi ni talent manager. Sija kifuata kitu ambacho sikiwezi. Mimi ni talent manager. Ni kitu ambacho kama nimeishi nacho na nakipenda, na nadhani Mwenyezi Mungu kanipa hii. Mimi nishaenda garage bro. Nimekaa mwezi nimekimbia. Napenda music, napenda kuwa talent manager, napenda kuwa artist manager. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kimetoka damuni. Kwa hiyo naweza kusimamia hata wewe ukiwa msanii, naweza kumsimamia mtu yoyote akiwa anafanya kazi ya sanaa yoyote yule, iwe kwaya, taarabu, mchoraji, vyovyote, imradi awe katika sanaa. Ndio passion yangu. Kwa hiyo watu wasidhani kama mimi nimekurupuka na sitafeli, kwa maana ya kutokuwasaidia watu wengine. Maana nikifeli mimi, kuna watu nyuma wengi watakosa ajira, watakuwa wezi, watakuwa ni watu wa ajabu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu nisifeli, nini nizidi kuwasaidia vijana wenzangu ambao wapo chini.
D Fighter, umesimama na Saraphina peke yake ama kuna wasanii wengine ambao unasimamia?
Wasanii ni wengi na muziki wa Bongo Flava ni mpana. Kwa hiyo nishasimamia wengi, na kwa sasa niko na Saraphina na tuna mpango wa kufika mbali zaidi. Kwa hiyo Watakuja wanakuja na waliopita wamepita. Kwa hiyo tuendeni mbele.
Tumeona wasanii wengi wamekuwa chini ya lebo, I mean officially kabisa bwana ni lebo fulani fulani, lakini mpaka sasa hivi kwa Saraphina hatujajua, I mean ni lebo ama ni msanii tu mmoja ambaye umeamua kusimama naye bila lebo.
Mmoja ambaye amezaliwa na Dadi Mwambe, amezalishwa na Dadi Mwambe, amezaliwa na amezalishwa na Dadi Mwambe, ambayo Dadi Mwambe itakuwa ni kitovu ambacho kinazalisha watu au watu wanatengeneza brandi zao. Hiyo kivuli cha D Fighter ambaye Dadi Mwambe ndo kampuni yangu ambaye itazalisha wasanii ambao watafungua kampuni zao. Hivyo mimi ndo nimejiwekea. Haitakuwa rebo, itakuwa ni sehemu ya kuzalisha watu na kuwafanya watu wawe maarufu. Dadi Mwambe ipate hela na izidi kupata mambo mengine, kwa sababu Dadi Mwambe ni kampuni ambayo inajihusisha na vitu vingi sana, sio sanaa tu, na kuna vitu tofauti. Kwa hiyo na tunajua uhaba wa Tanzania, tuna wasanii wengi lakini mainvestor hatuna. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mdogo wa watu ambao na invest kidogo kinatokea kikubwa. Ningekuwa na uwezo wa kuwa na hela, Dadi Mwambe ingekuwa rebo na imani ingekuwa rebo namba 1 Afrika, kwa sababu ina watu sahihi na ina watu ambao wanachapa kazi. Lakini pia nazipongeza rebo ambazo zinawasaidia watu Tanzania. Appreciate, wanafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika, kuweka hela nyingi kwa mtu ambaye humjui kwao, hujui nini na inarudi nini, ni kitu kikubwa. Lakini appreciate na nawapongeza waendelee kusaidia vijana. Vijana wanahitaji sana, vijana wapo wengi. Mimi simu yangu kwa siku zaidi ya message 300 400 zinaingia. Watu wanataka msaada bro, watu wanataka kusaidiwa, watu wanataka kufika mbali. Tuwasaidieni vijana. Sawa, yangu hayo kwa leo.
Pengine hatujafikiria kuanzisha labda kuchukua watu ambao wanatamani kufikia malengo ya kumanage watu, labda ukaanza kutengeneza ma managers wapya.
Na mameneja watatu ambao nawatengeneza mimi mwenyewe, watatu. Wapo vizuri na nishaweza kuwapa baadhi ya wasanii. Na wana passion. Mimi siwezi kuchukua kama huna passion. Na passion yako nitaiona kwa sababu najua usumbufu, unahitaji nini, utakuwa unanisumbua kuomba namba. Kuna vitu ambavyo mimi najua kama manager ukifanya najua wewe una passion ya kuwa mtu fulani. Kwa hiyo nao tayari mameneja watatu na nawasimamia vizuri na wanafanya poa.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Bwana, nawapongeza sana Trending TZ Trending, mnafanya vizuri sana. Mna trend kila siku. Noma.